Usikubali kuwa mnyonge kwenye ulimwengu wa hivi sasa. Lugha sio kikwazo tena. Unaweza ukaongea Kichina
作为内容创作者，我喜欢在我的内容中使用人工智能或 AI。
au unaweza ukaongea Kirusi
Как создатель контента, вы когда-нибудь пробовали использовать искусственный интеллект или AI в своих работах?
au ukiamua ukatamba zako na Kiingereza.
As a content creator, have you tried using artificial intelligence or AI in your content?
Eti Kizungu eh? Haya yote yanawezekana kupitia akili bandia ya ElevenLabs. Hii ni akili bandia ambayo ni mfumo wake wa kufanya kazi, unaichukua sauti yako na kuibadilisha lugha yako unayoitumia na kuipeleka kwenye tafsiri ya lugha nyingine. Yaani unaweza ukachukua video yako yenye lugha ya Kiswahili na kuitoa kwenye Kiswahili ukaipeleka kwenye lugha nyingine.
可以通过使用这种人工智能来增加创意和多样性。
Kuweza kuipata akili bandia hii kwenye upande wa Google andika ElevenLabs AI. Ukishafungua website hii utaona option tofauti tofauti. Kwenye upande wa kushoto utaona kuna option ya speech, kuna option ya sound effect, voice, projects, lakini kwa chini kabisa hapa utaona kuna upande wa dubbing. Gusa upande huu wa dubbing. Ukishafungua kwenye upande wa dubbing utaona option tofauti tofauti ambazo zinakuruhusu wewe kuweza kuingiza video yako kwenye akili bandia hii. Kuna option ambazo unaweza kuingiza kwa link, kwa mfano kuna video ya YouTube au video ya TikTok au video ya Twitter, lakini pia unaweza ukaupload video kwa njia ya kawaida. Kwa unaweza ukachukua video yako ukaidrag na kuingiza kwenye website hii. Baada ya kuchagua na kuidrag video unayoitaka na kuiupload kwenye website hii, ukipanda kwa juu utaona option ya kuchagua source ya lugha unayoitumia. Kwa mfano mimi natumia Kiswahili. Hapa source yangu nitachagua lugha ya Kiswahili. Lakini kwenye upande wa pili wa kulia utaona kuna option ya kuchagua target language, yani lugha ambayo unataka uibadilishe au utafsiri video yako kwenda kwenye lugha hiyo. Kwa hiyo hapa mimi nimechagua Kirusi. Baada ya kuchagua lugha ambayo unataka kuitafsiri, utashuka kwa chini utaona kuna option ya kucreate. Utagusa kwenye option hii ya kucreate. Baada ya kugusa option hii, utaisubiria video yako iweze kujitengeneza na baada ya hapo utaweza kuidownload. Hakikisha video yako inasikika sauti vizuri ili kuweza kupata matokeo yaliyo bora kupitia AI. Matumizi ya akili bandia hii inaweza kuwa msaada mkubwa hasa kwa wale ambao wanafanya biashara au wale ambao wanaitumia kwenye upande wa elimu, lakini pia kwa upande wa content creators inaweza ikawa ni njia rahisi ya kuweza kufikisha ujumbe wao worldwide, yaani ujumbe ukaweza kuwafikia watu wengi na wao wakaweza kupanua soko lao katika matumizi ya kutengeneza content.
Можете расширить и улучшить своих персонажей, используя этот инструмент.
Baada ya video hii kujitengeneza, unaweza ukaidownload na ukaweza kuitumia kwenye matumizi yako ya kila siku. Kwa content creators, hii ni game changer kubwa ambayo inaweza kuwarahisishia wao kuweza kufikisha content au maudhui yao yakaweza kuwafikia watu wengi duniani pasipo kujali ugumu au vikwazo vya lugha. Haya, sasa tuanze kuja kusikia kusema, oh, mimi sijui Kizungu, mimi sijui Kiingereza, mimi sijui Kichina, mimi sijui Kijapani. Mchongo huu hapo.